Wajiki tunapokuja kwenu, kama nilivyosema, tuna mambo mawili. Jambo la kwanza, tunaongea kwa habari ya ulinzi na usalama wa mtoto. Inawezekana akina mama tunatumia nguvu sana kuwatafuta watoto, tunapita njia nyingi kuwapata watoto, lakini kuna mahali hatuendi sambamba na watoto. Eneo hili lazima tukumbushane. Tutakumbushana masuala ya namna gani tunapata nafasi, tutakumbushana namna gani tunapata nafasi za uongozi au namna gani tunapata nafasi za kiuchumi, lakini tukisahau namna ya kumlinda mtoto ili safari yake iwe salama, basi tutakuwa hatujafanikiwa. Uongo uongo jamani? Uchumi wote utakao utafuta mwachie nani? Umeamka jinsi ulivyoamka, unatafuta kwa ajili ya nani? Ya mtoto. Aya, kesho asubuhi ukiamka na mtoto wako yule wa kiume uko kwenye kioo mnagombea kioo kupaka wanja, itakuwa sawa? Imependeza eh? Huko njiani kuna rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono imenyang'anya ndoto na vipaji vya watu wengi. Rushwa ya ngono imenyang'anya vipaji vya watu wengi. Wengine hapa tulitegemea wawe mbali sana, lakini hawakufika kwa sababu ya rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono inaua, inadhalilisha, inanyang'anya utu wa mtu. Watu wengi wamekuwa watumwa kwa sababu ya rushwa ya ngono. Imefika wakati sasa wa kuitokomeza. Na ndio maana Wajiki inasema na inaongoza, inasema safari salama bila rushwa ya ngono inawezekana. Rushwa ya ngono ni dudu lililojificha kwenye jamii zetu kwa kipindi kirefu sana. Na hii ilifanya kwamba rushwa ya ngono mtu akikutana nayo ikawa swala la mtu binafsi. Ukirudi nyumbani ukisema kule nilikoenda nilikuwa natafuta kazi, lakini yule bosi akaweka mafaili pembeni akasema lakini wewe mwenyewe ulivyo ni mrembo. Lakini wewe mwenyewe unalipa. Lakini unikute kwenye hoteli fulani. Watu walikuwa kulalamika nyumbani, kwa kuwa ilionekana ni swala la mtu binafsi, watu walimuona huyu kachanganyikiwa. Hivyo umeenda kule umepata bahati, umefika tu na bosi anakuhitaji wewe, wewe leo unarudi nyumbani kuja kulalamika. Tuko pamoja. Lakini watoto wetu hawa wamesikitika zaidi pale wanapobadilishwa na wazazi kuwa mtaji. Wamama wamechukua mikopo ya kausha damu, walipaji madereva bodaboda. Madereva bodaboda wenyewe wamesema na wenyewe wamekubali. Na kitu ambacho hakiwashangazi majirani ni pale mwanafunzi anaporudishwa na bodaboda nyumbani wakati mzazi alimpa shilingi 200 na mzazi haulizi wala hasemi chochote. Watu wengine walizania mtoto kapewa lifti, kumbe hapana, mama anapokea shilingi 2000 za kulipia kausha damu. Mabadiliko yanatuhusu. Ikikugusa jua mabadiliko yanakuhusu. Mtoto huyu anahitaji ndoto zake aweze kuzitimiza, aweze kufanikiwa katika malengo yake ya baadaye. Unamtumia vibaya kwa sababu gani? Badilisha. Mtoto anatakiwa kutegemee wewe, wewe usimtegemee mtoto kwa sasa. Mtume kazi ndogo ndogo kulingana na umri wake, na sio hizo kazi zinazoendana na ukatili huo wa kingono. Nimesema niongee na wamama wakawe. Imefika wakati wa kuzuia na kufuatilia. Fuatilia ili uzuie nyendo zisizo sahihi za mtoto wako. Hapo utakuwa umemlinda. Wangapi wanatamani viongozi bora? Wangapi wanatamani kupata viongozi bora? Tutapata viongozi bora huku wamevuta shisha? Eh? Au sisi tuliokuwepo tutaendelea kubaki kuwa viongozi? Eh? Kwa hiyo sisi hatutabaki kuwa viongozi milele. Tunatakiwa sisi tuandae viongozi bora wa baadaye. Lakini sasa viongozi bora wenyewe tumewacha wanaenda kwenye shisha. Wameenda sijui wapi kukesha, sijui wako wapi kwenye kigodoro, sijui wako wapi kwenye kalia chupa. Uongo? Eh? Lakini watoto ndio wanasikitika. Wamesema wazazi ninyi ndio mnawafundisha kalia chupa.
Mnapofanya shughuli zenu mitaani, shughuli zile ambazo wenzenu zamani walikuwa wanacheza kibao kata, walikuwa wanajifungia. Nyinyi shughuli zenu sasa hivi mnachezea barabarani. Watoto wamesema mnawalaani. Uongo, hamjawafundisha? Watoto wamesema shughuli za wazazi ndizo zinazotukwaza. Wazazi wanafanya shughuli zao hadharani. Sisi sasa tunafikiri kwamba tumepita kwenye njia sahihi kwa sababu wao wamefanya, kumbe sisi tumeenda kuangamia. Matokeo yake tunalaumiwa, tunalalamika. Watoto wanalalamika. Nimekuja kwenu wazazi, tubadilishe mitindo yetu ya shughuli. Unaona una shughuli yako ambayo kwa mazingira na umri wa mtoto itakuwa haimfai, peleka ukumbini. Alafu ukumbini watoto hawaendi. Sio unapeleka ukumbini alafu una asilimia kubwa tuko wapi? Tuko bize na shughuli zetu. Hakuna hata siku moja ambayo tumejitoa kusema kwamba tunataka kufuatilia nyendo za mtoto wangu. Mtoto wangu anaenda shule saa ngapi? Anaripoti shuleni saa ngapi? Rafiki zake ni nani na nani? Sawa? Rafiki yake ni nani kule shuleni? Kule shuleni yupo au anaenda chimbo? Wazazi tuko busy, tunatafuta, tunawawekea watoto. Hapo tunafeli. Nataka niwaambie hapo tunafanya nini jamani? Tunafeli. Kuna haja ya kupata taarifa sahihi juu ya mtoto wako. Mtoto wako rafiki yake ni nani? Anapoenda shuleni anaongozana na nani? Anapokuwa njiani anakutana na vikwazo gani? Ili mwisho wa siku tuweze kumlinda huyu mtoto badala ya kuja kumtupia lawama baadaye. Katoto haka kasikini, katoto haka sijui kanani. Watoto wa siku hizi bwana, hakuna watoto wa siku hizi, ni wazazi wa siku hizi. Tuseme ni wazazi wa siku hizi, sio watoto wa siku hizi. Ni sisi wazazi tumesahau muda na kutenga nafasi ya kuangalia watoto wetu. Mwisho wa siku watoto wametuponyoka, wanaenda njia zisizo sahihi, alafu tunasema watoto wa siku hizi bwana. Sio watoto wa siku hizi, wazazi wa siku hizi. Huyu tuliyemtafuta kwa namna yoyote ile, kwa nguvu zote na uchungu wote, anahitaji ulinzi. Mtoto huyu anahitaji ulinzi, awe wa kike au wa